رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaban bikum ayuha al-ikhwatu al-mustami'un fi hadhihi al-halqati al-mubarakah, wa nahnu nastamiru fi qira'ati ahadithi bab al-Qur'an wa ma'a al-hadithi as-sabi'. Karibuni sana ndugu wapenzi wasikilizaji katika kipindi hichi, hali ya kuwa tunaendelea kusoma hadithi za mlango wa Qur'ani tukiwa na hadithi ya saba. Abu Ubaidata an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ta'allama al-Qur'ana thumma nasiyahu hushira yawma al-qiyamati ajdham. Qala ar-Rabi' al-ajdhamu al-maqtu'u al-yad. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Ibn Abbas amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayejifunza Qur'ani kisha akaisahau atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ajdham. Amesema Ar-Rabi' al-ajdham maana yake ni aliyekatwa mkono. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Man waffaqahu Allahu fa'allamahu al-Qur'an thumma tarakahu wa tahawana fi qira'atihi hatta infalata minhu wa nasiya qira'atahu wa sara la yufrizuhu min ash-shi'ri au min ghayrihi min al-kalam al-arabi, yule ambaye Allah atamuwafikisha na akamfundisha Qur'ani kisha akaiwacha Qur'ani hiyo na akapuuza kuisoma mpaka ikamponyoka na akasahau kuisoma kiasi ambacho akawa hawezi kuipambanua kutokana na mashairi au maneno mengine ya Kiarabu, fa inna uqubatahu an yahshurahu Allahu yawma alqiyamati wa huwa maqtu'u alyad linakthihi alahd, basi mtu huyo adhabu yake ni kuwa Allah atamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa amekatwa mkono kwa kutengua kwake ahadi. Waqil almuradu bidhalika anna Allaha yahshuruhu khaliya alyadi min alkhair sifraha min athawab, na pamesemwa kwamba maana ya kuwa Allah atamfufua hali ya kuwa amekatwa mkono ni kwamba Allah atamfufua hali ya kuwa mikono mitupu, hana kheri yoyote wala hana thawabu hata moja. Wa amma man nasiyahu li'udhrin kalmaradhi wa ghairihi falaysa alayhi shay'un, ama yule ambaye atakuwa ameisahau Qur'ani kwa udhuru kama maradhi au udhuru mwingine, basi haitakuwa juu yake kitu chochote. Alhadithu thamin, hadithi ya nane. Abu Ubaidata an Jabir ibn Zaid an Anas ibn Malik qal ma jamaa alqur'ana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa sittatu nafarin kulluhum min al-ansar Ubay wa Muadh wa Zaid wa Abu Zaid wa Abu Ayyub wa Uthman والباقي من الصحابة قد يحفظ السور المعدودات من القرآن ومنهم من يحفظ السورة والسورتين. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Anas bin Malik amesema hawakuikusanya Qur'ani katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa watu sita, wote ni katika Mansari: Ubayyu na Muadh na Zaid na Abu Zaid na Abu Ayyub na Uthman. Na waliobaki katika masahaba walikuwa wakihifadhi sura zenye kuhesabika katika Qur'ani, na kati yao alikuwepo anayehifadhi sura moja na sura mbili. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Ma jamaa alqur'ana kamilan fi alhafidhati fi zamani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa sittatu ashkhasin min as-sahaba, hakuikusanya Qur'ani nzima kwa kuhifadhi yote katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa watu sita katika masahaba. Kulluhum min al-ansar, wote ni katika maansari. Arba'atu min al-Khazraj, wanne ni kutoka katika kabila la Khazraj. Wahum Ubay ibn Ka'b wa Muadh ibn Jabal wa Zaid ibn Thabit wa Abu Ayyub al-Ansari. Nao ni Ubay bin Ka'b na Muadh bin Jabal na Zaid bin Thabit na Abu Ayyub al-Ansari. Wathnani min al-Aus, na wawili ni kutoka katika kabila la Aus. Wahuma Abu Zaid Sa'd ibn Ubaid wa Uthman ibn Hanif. Nao ni Abu Zaid Sa'd ibn Ubaid na Uthman ibn Hanif. Walbaqi min as-sahabati yahfadhu suwaran ma'dudat liqillatiha, na waliobaki katika masahaba walikuwa wakihifadhi sura zenye kuhesabika kutokana na uchache wake. Wa minhum man yahfadhu surata wa surataini fi ma ada al-Fatiha, na katika masahaba alikuwepo anahifadhi sura moja na sura mbili ukiachilia surat al-Fatiha. Wa fil hadithi dalilun ala anna hifdha al-Qur'ani al-Karim kamilan laysa bilazimin ma'a ma fi hifdhihi min al-fadli al-azim, na katika hadithi kuna dalili ya kuonesha kwamba kuihifadhi Qur'ani nzima sio jambo la lazima, Pamoja na kuwa kuhifadhi Qur'ani kuna fadhila kubwa ndani yake. Wafihi isharatun ila ihtimami sahabati bifahmi alqur'ani wa tatbiqi, na katika hadithi hii vile vile kuna ishara ya kuonesha kwamba masahaba walikuwa wakilitilia umuhimu zaidi suala la kulifahamu Qur'ani na kuifanyia kazi. Faqad kanu qur'anan yamshi ala al-ard, kwani masahaba walikuwa ni Qur'ani inayotembea katika ardhi, jinsi walivyokuwa wakizitekeleza zile hukumu na maamrisho na makatazo yaliyokuja katika Qur'ani. Naktafi bihadha alqadri fi hadhihi alhalqa linukmila qira'ata ahadithi hadha albab fi alhalaqati alqadima bimashi'ati llahi ta'ala. Tunatosheka na kiwango hichi katika kipindi hichi ili tuje tuendelee kusoma hadithi za mlango huu katika vipindi vijavyo kwa uwezo wa Allah mtukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.